Bure. Je, wanakuja kwa wingi au wanabaki nyumbani? Mimi nikishatoka hapa narudi zangu nyumbani kutoa pesa kwenye banda umiza, kwa sababu kule ni buku mpaka 2000, lakini huku kunaingizwa bure. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kwamba wanakuja kweli ama hawaji, lakini nimeona wamejitokeza. Lakini waliskaniwa kule Malawi, baadhi ya watu wao walibaki mpakani. Sasa na mimi leo nataka nishuhudie wa Malawi nao tunawaskani wabaki mpakani ili mradi wasiingie Benjamin Mkapa. Nataka nione hapa nini kitaenda kutokea siku ya leo.
Na ni kitu gani ambacho unahisi kikifanyika kwenye mchezo wa leo? Angalia moshi ambao unaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa, unazungumziaje?
Mimi mwenyewe ndo nauona, sijajua ni nini kinachoendelea, ili sijajua, muda mrefu nimeuona. Hasa sijajua kama uko nyuma kule ama una mishumaa imechomwa hapa mapema, sijajua. Lakini niwaambie tu, kuchoma moshi sio sababu ya kupata matokeo. Kikubwa focus yao ni kwenye mchezo, wajipange sawa sawa, wahakikishe wanawaingiza wachezaji wao 11 kupambana ndani ya pitch. Huo moshi hiyo ni trailer tu, lakini picha litajibu kwenye mechi. Lakini mimi naona hii siku ya kufanyani. Sasa hizi mishumaa, uwanja uonekani kweli. Hata mashabiki hawajajaa uwanjani, manake hii ni ishara ya watani zangu, inawezekana wakuja kukadhalilisha taifa siku ya leo. Yaani Malawi hawajafika, moshi tayari umetanda uwanjani. Hii maana yake nini? Waende sawa sawa. Kuna uchizi Vunga akasema anakuja mara tatu yake alichokifanya Malawi. Kwa hiyo wasije kwa ziaka, wasije kwa kebei. Mechi ni ngumu, mechi ni tafu. Washa moto, washa mishumaa, mechi leo ni ngumu.
Inaonekana gari ya TANESCO pia ikiomba kupita na huku inaonekana kuna moshi. Hatujui kwamba ndani kuna kitu gani, lakini unapoiona gari ya TANESCO na moshi unawaka ndani wa kutosha, na wanaomba wapewe nafasi haraka waweze kupita. Labda kuna kitu ambacho kinaendelea, labda ni shoti au sivyo ambavyo tunafikiria sisi, lakini gari hii unaiona ikienda kwa ajili ya kuwahi ndani kwa ajili ya labda kuna chochote ambacho kimetokea kuweka mambo sawa sawa. Ni gari ya TANESCO ambayo imekuja kwa haraka kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, labda kuna shoti ya umeme na vitu kama hivyo. Hii gari imewahi kuelekea kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, labda kuna tatizo ndani ya uwanja. Tuendelee kusubiri kupata uhakika wa ndani ambao kitu kinachoendelea. Na hapa bado niko na Mnandi JR akizungumza. Unaiona gari ya TANESCO
Gari nimeiona, inawezekana kutakuwa na rafsha ya itilafu ya umeme, yote inawezekana. Kwa binafsi gari imeingia mapema kwa ajili ya usalama, kwa sababu leo mashabiki ni wengi ambao wanaingia Benjamin Mkapa. Nadhani wataingia zaidi ya 60,000. Kwa hiyo lazima wakaangalia usalama wa Benjamin Mkapa itakuwaje. Nadhani wamefika mapema, wataenda kuweka mambo sawa sawa. Lakini nilihisi labda mishumaa, si unajua ile mind game, yani kuwachanganya, kuwatoa mchezoni mapema, lakini kumbe kunawezekana kukawa na itilafu.
na unaiona mechi ya namna gani Yanga wanakwenda kukutana naye?
Mechi sio ya kitoto, mechi ni ngumu. Kwenye makaratasi unaweza kaiona nyepesi, lakini kwenye pichi ni mechi ngumu kwa sababu tayari washapoteza mechi ya kwanza kule goli 1-0. Na msimu uliopita walikuwa wanahitaji goli moja tu kuqualify kwenda robo finali. Hapa hapa nyumbani kwenye hatua ya makundi walikosa. Lakini msimu huu wanahitaji wapate goli 2-0 ili wa qualify hatua ya makundi. Sio jambo dogo, ni jambo gumu, na hawa jamaa kina Uchizi Vunga ni timu ambayo inaonekana kwenye defense wako vizuri, lakini kwenye idara yao pia ya kiungo wako vizuri. Kwa binafsi wakakae sawa sawa, wakapambane sawa sawa. Niliona kwenye mazoezi yao ya mwisho siku ya jana, ndani ya dakika 15 wameunga kijiwe kimoja kile tunaita kama kundi la nyanya wakiwa wanapiga kikao, afu baada hapo ndo wakaanza warm up. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa rahisi. Hata walivyofika Terminal 3 walikataa basi, wakapanda uso wa kima. Kwa hiyo naamini ile ni ishara ya kuwa kwamba game ya leo haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo naamini kuna mzee mmoja nilimuona hapa akatolewa, akaonekana kwamba huyo mzee kama ana viashiria fulani hivi vya kutaka kuikalia kooni nyuma mwiko, akamuondoa akarudi, arudi nyumbani kwake. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mechi sio rahisi, mechi ni tafu na mechi ina tension ya kutosha. Mashabiki mje kwa wingi, lakini mkasupport timu, sio mnataka ndizi na pilipili, mnasubiri goli tu. Mwendeni mkashangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, kwa sababu hii ni Oktoba tunatiki. Basi na nyinyi wananchi mkapige kweli Oktoba tunatiki, muhakikishe kwamba Tanzania mnaiweka salama kwenye upande wa michezo. Azam jana wamefuzu, wameenda makundi kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho, na nyinyi watani zetu mfuzu ili muingie makundi kidogo, makundi kwenu isiwe story. So tena mtolewe kwenye hatua hii, mtakuwa mmetengeneza aibu kubwa kwenye taifa la Tanzania.
Kama Mtanzania unatamani kuiona Yanga kwenye group stage?
Mimi binafsi nawaombea njaa. Watoke tubaki wenyewe, kwa sababu hata wao huwa hawatutaki sisi tufuzu. Kwa hiyo dua langu watoke tu tubaki wenyewe, tuendelee kuchekana, maana ndio maana ya utani halisi.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema sawa wanaingia bure, lakini mbona na wewe umekuja kuingia bure?
Mimi siwezi kukubali kuingizwa bure. Hapa, yani kwenye mabanda 1000, lakini kwa Mkapa unaingia bure. Mimi siwezi kuingizwa bure, narudi bandani naenda kuangalia mpira bandani. Baada ya game mtani akishenyetwa asubuhi na mapema sana niko hapa, tutakuja kupiga story.